Ebana, Arajiga Mpanga, Saidi Hamdani na Salumu Nasri wameteuliwa na shirikisho la soka la kimataifa, hapa nazungumzia FIFA, kuchezesha mchezo wa kufuzu fainali za kombe la dunia baina ya Botswana na Algeria utakaochezwa Francistown, Botswana, Machi 21, 2025. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Karibu nikupitishe katika undani wa taarifa hii. Mara ya mwisho Arajiga kuchezesha mechi za kimataifa ilikuwa Januari 19 mwaka 2025, ambapo alichezesha mchezo wa kundi B wa kombe la shirikisho Afrika kati ya RS Berkane ya Morocco na Stellenbosch ya Afrika Kusini. Pia amewahi kuchezesha mechi za klabu bingwa Afrika kati ya Red Arrows na TP Mazembe kwenye hatua za pili za ligi ya mabingwa Septemba 14 mwaka jana. Hii si mara ya kwanza kwa waamuzi wa Tanzania kuchezesha pamoja mechi za kimataifa, kwani Novemba 14 Arajiga alikuwa kati ya wenzake Frank Komba, Hamdani Saidi na Eli Sasi wakiamua mchezo wa kufuzu AFCON kati ya Lesotho na Central African Republic. Arajiga ambaye alikabidhiwa beji ya shirikisho la soka la kimataifa FIFA mwanzoni mwa mwaka 2022, pamoja na kwamba kwenye ligi anaonekana kuwa mwamuzi bora, ameendelea kuwa bora kimataifa huku akizidi kupewa mechi mbalimbali za kimataifa. Timu zote mbili tayari zimecheza michezo minne katika kundi G, ambapo Algeria ndiyo vinara wa kundi hilo wakiwa na pointi 9 sawa na Msumbiji, huku Botswana ikishika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 6 sawa na Guinea na Uganda zikishika nafasi ya 4 na 5. Somalia inaburuza mkia bila pointi yoyote. Katika mchezo huu utakaochezwa kwenye uwanja wa Francistown, Botswana itaivaa Algeria kwa mara ya kwanza katika mechi za kundi G, huku ikiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza dhidi ya Waarabu hao, kwani mara ya mwisho walikutana kwenye makundi ya kufuzu fainali AFCON mwaka 2025 ambapo Algeria ilishinda mechi zote mbili. Pengine maoni yako ni yapi? Unaweza kutuandikia hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Until next time.